Bismillahir Rahmanir Rahim. Alif Lam Mim Sad. Kitabun unzila ilayka fala yakun fi sadrika harajun minhu. Kitabu hicho umeteremshiwa, kwa hiyo ewe mtume, moyoni mwako msiwe na uzito wa lolote katika kitabu hicho. Litundhira bihi wa dhikra lilmu'minin, kuwakumbushe kwa kitabu hicho watu na iwe ni mawaidha kwa waumini. Na waumini nao wakaambiwa ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum, fuateni haya mlioteremshiwa kutoka kwa Mola wenu. Wala tattabi'u min dunihi awliya, wala msifuate wali mwingine yoyote badala ya Allah. Qalilan ma tadhakkarun, lakini wachache mnaofahamu. Tunaondokea kwenye aya ya 4 leo. Allah anasema wa kam min qaryatin ahlaknaha fajaaha ba'suna bayatan au hum qailun. Nyinyi mmeambiwa ni muhimu kwenu kufuata mawaidha ya kitabu hichi na msiipe kipaumbele miongozo mingine isiyokuwa ya kitabu hichi. Msijifanyie walii mwingine zaidi ya Allah, kwamba wengine wawe juu, Allah mkamuweka chini, akawa chaguo la pili au la tatu au la nne. Msifanye hivyo, kwa sababu hivyo kufanya ni hatari kwenu. Wameshafanya kosa hilo wenzenu, na nyinyi mkilikariri hakuna sababu ya kusalimika na kilichowafika. Ndio maana aya 4 Allah akasema wa kam min qaryatin ahlaknaha, nyinyi hamjifunzi, ni miji mingapi tumeshaiangamiza? Na mradi wa mji sio ardhi na majengo au miti iliyoota juu yake. Mradi wa miji ni watu wanaoishi kwenye hiyo miji, ndio waliopelekewa mitume, walioteremshiwa vitabu, wakawapuuza mitume, wakavipuuza na vitabu, wakaishi kwa miongozo mingine. Mkilirudia ili kosa litajirudia lililowafika waliotenda kosa kama hili. Hamjifunzi. Wa kam min qaryatin, ni mingapi katika miji ya wenzenu waliopita kabla yenu, ahlaknaha, tuliiangamiza. Fajaaha ba'suna bayatan au hum qailun, iliwajia adhabu yetu usiku au mchana. Fajaaha ba'suna bayatan, iliwajia adhabu yetu usiku au hum qailun, au mchana wakati wamepumzika. Fama kana da'wahum idh ja'ahum ba'suna, adhabu yetu ikiwashukia watu wanakuwa wepesi kuomba, kulalamika, kutaka msaada. Lakini adhabu yetu ikishashuka, kuomba kwao hakusaidii kitu. Fama kana da'wahum, hayakuwa maombi yao, idh ja'ahum ba'suna, pale inapowajia adhabu yetu, illa an qalu inna kunna zalimin, isipokuwa wote hao waliotangulia walioangamizwa, adhabu ikishawafika huwa wanakiri kosa, wakasema la, tumeangamia sisi, tulikuwa madhalimu. Anaujua ukweli mtu wakati keshahukumiwa. Wote walioangamizwa walinyenyekea, wakasema maneno mazuri, wakaomba, wakatubu. Lakini wakati jambo limeshashuka, maneno matamu ya wakati ule hayasikilizwi tena. Sasa na nyinyi msije mkarudia kosa hili. Mmeletewa ujumbe, msiudharau. Mkiudharau yatawafika wale waliodharau, yatawafika nanyi kama yaliyowafika waliodharau kabla yenu. Falanasalanna alladhina ursila ilaihim, wallahi tutawauliza watu tuliowapelekea mitume siku ya Kiyama, wote tutahojiwa. Alam yatikum nadhir madha ajabtumul mursalin, tutaulizwa sisi. Wala nasalanna almursalin, na tutawauliza mitume wenyewe pia tuliowatuma. Yauma yajma'u Allahu ar-rusula fayaqulu madha ujibtum, siku ambayo Allah atawakusanya mitume wote aliyowatuma, Alafu wawaulize, nilikupeni kazi mufikishe ujumbe wangu kwa watu, mulijibiwa nini? Mlipokelewa vipi? Kwa hiyo watu tutaulizwa na mitume wataulizwa. Tunaondokea kwenye aya ya 4 hapo leo. Wa kam min qaryatin ahlaknaha, ni mingapi katika miji mikubwa yenye ustaarabu tuliangamiza. Bimaana watu wa miji hiyo waliangamizwa. Ai, maana yake wa kathiru min alqura, ni miji mingi ahlaknaha, tuliangamiza. Walmuradu bilqaryati ahluha, na makusudio ya mji ni watu wakaazi wa mji, watu wa mjini mjini. Mradi kutajwa mji au miji, wanakusudiwa ni watu wenye kuimarisha hiyo miji. Kwa hiyo keshaangamiza watu wangapi huko nyuma kwenye miji yao mikuu yenye ustaarabu, yenye maendeleo. Fajaaha ba'suna bayatan, miji hiyo ilijiwa na adhabu yetu wakati wa usiku. Au hum qailun, au adhabu kwenye miji mingine ilikuja wakati wa mchana. Maana yake fajaaha ba'suna bayatan ay jaaha adhabuna laylan, miji hiyo baadhi yake ilijiwa na adhabu yetu wakati wa usiku. Mara nyingi operations huwa zinafanyika usiku za maangamizi, usiku wa alfajiri karibu kutakucha, watu bado wamepumzika kwa raha zao, inashuka adhabu. Au hum qailun, au wakati mwingine tumeangamiza miji wenyewe wakiwa wamepumzika mapumziko ya mchana. Yaani maana yake qailun sio wenye kusema hapa. Qailun maana yake jaahum adhabu, jaahumul adhabu fi waqtil qailulati, imewajia wengine adhabu wakati wa qailula. Qailula hiya naumu fi wasati nahar, ni usingizi ule wa mapumziko katikati ya mchana. Usikia, jamaa kapiga kailula, karudi kazini, shamaliza kazi zake, inawezekana kapata lunch, halafu kajimwagia maji, kalala. Kalala, anajipunguzia machofu ya kazini. Zamani watu walikuwa hawafanyi kazi usiku, mchana kutwa. Kama mkulima anatoka baada ya sala ya alfajiri, kishapiga adhkari zake, anaenda kondeni. Saa 5 kesharudi, keshatia siku. Adhuhuri yuko nyumbani. Na mtu huyu akivuna shamba yake anaolima kwa masaa machache, anatafuta wajima, mazao yanakuwa mengi. Siku hizi mtu tangu asubuhi mpaka magharibi ndo anarudi, anachovuna siku 3 hakifiki, kishamaliza, baraka hamna. Kwa hiyo qailula, qailun maana yake inawafika adhabu ya Allah fi waqti alqailulati, katika wakati wa qailula. Wa hiya an-naumu fi wasati an-nahar. Qailula ni ule usingizi anaolala mtu katikati ya mchana, jua kali, anajipumzikia. Qala Abu Hayyan, mwanachuoni Abu Hayyan amesema, wa khussa maji'il ba'si bihadhaini alwaqtaini, Allah ametaja, amefanya takhsisi. Mara nyingi adhabu zake zinakuja kwenye nyakati hizi mbili, usiku au mchana, katikati ya mchana. Ametaja nyakati hizi mbili Allah, liannahuma waqtani lisukuni, hizi ni nyakati mbili za mapumziko, wadaati walistiraha. Mtu kapumzika, kachoka, Inamshukia adhabu, pengine inamkurupusha yuko kwenye usingizi. Famajii aladhabi fihima, mtu kufikwa na adhabu kama hiyo ya maangamizi kwenye nyakati mbili hizi, ashaku wa afdha, adhabu inakuwa ni nzito na inafadhaisha. Unakurupushwa kwenye usingizi, jambo limetokea ghafla, hujajiandaa nalo, na ukishtuka hujui ufanyeje, uende wapi, hatua gani uchukue. Hii inatisha. Kwa hiyo unakurupuka, unachanganyikiwa. Allah ndo anasema anafanya hivyo, hatoi notice ya wiki moja, ya siku tatu, mwezi, hapana. Akiamua kufanya lake inakuja tu all over the sudden. Tunaleta adhabu zetu kwa watu usiku au wakati wamepumzika mchana. Adhabu kwenye nyakati hizi zinakuwa ni ngumu, nzito, zinafadhaisha. Liannahu yakunu ala ghaflatin min almuhlakin, kwa sababu kwenye nyakati hizi hawa wanaoangamizwa wanakuwa hawana taarifa, wameghafilika kabisa, hawajui kitatokea nini. Mwenyewe kashapiga hapo hesabu zake, nalala kidogo mpaka saa 10, natoka na kwenda kwenye zumna na kwenda kwenye keram. Haifiki saa aliyokadiria kuamka, anakurupushwa na maangamizi, adhabu. Fama kana da'wahum, adhabu ikiwafika wanamjua wa kumwomba na wanayajua maneno mazuri ya kuomba. Lakini wote walioangamizwa, uzoefu unaonyesha fama kana da'wahum idh jaahum basuna, hayakuwa maombi yao wanayoyaomba pale inapowajia adhabu yetu, illa an qalu, isipokuwa uzoefu unaonyesha wote huwa wanasema inna kunna zalimin, sisi tumedhulumu nafsi zetu, tumekosea, tunaenda pabaya. Wakati ule wao ndo wanatanabahi. Saidina Ali alikuwa na maneno anasema, annasu niyamu, watu kwenye dunia hii kama wako usingizini vile. Ukimfahamisha lile lenye faida haoni faida yake, ukimkataza lile lenye hasara haoni hasara yake, ndo kama yuko usingizini tu hivi. Faidha matu, pale wanapokufa watu, intabahu, pale ndo wanatanabahi, maana wanaona reality, kile walichokuwa wanakifanyia shere wakati ule wanakiona kwa uhalisia wake, wana hakika ndicho. Kwa hiyo wakifa, intabahu, wanatanabahi. Wa idha ntabahu nadimu, wakitanabahi huwa wanajuta. Wa idha nadimu la yanfa'u nadam, wakijuta wakati ule majuto yao huwa hayana manufaa tena. Ajute mtu yuko hai, kwa nini nimekosea? Kwa nini nimemuasi Mola wangu? Alafu wana nafasi ya kutubu na kuomba msamaha na kujirekebisha, akamalizia vizuri. Utakuja kutubu wakati muda umepita, toba haisaidii tena, haisikilizwi. Sasa hivi uhai huelewi vitu vyote, unaona kama vivuli tu, kama sio kweli. Lakini ukitiwa mkononi unauona uhakika wa kila kitu. Maneno mazuri utayajua ya kumuomba na kumbembeleza Mola wako, lakini maneno yako mazuri wakati huo hayazingatiwi tena. Mara nyingi huwa tunajikumbusha hadithi ya Mtume, nyakati tatu mtu haikubaliwi toba yake. Nyakati tatu katika maisha ya dunia hii mtu haikubaliwi toba yake, hata akitubia kwa maneno matamu, tena akafululiza kwa muda mrefu kama upo huo muda. Wakati wa kuchukuliwa roho, mtu huuona ukweli na hutamka maneno mazuri, hutoa ahadi nyingi nyingi, lakini wakati ule roho ishafika hapa tena inatolewa. Mawasiliano kati yako na watu wa duniani hakuna. Unayoyaona wewe watu wa duniani hawayaoni. Utakuwa na maneno mazuri unasema pale, lakini hayasikilizwi. Wakati wa pili ni wakati wa maangamizi, adhabu za jumla jamala.
Kama hizo walizoletewa watu wa Adi, wa Thamudi. Allah akishapanga adhabu yake, akiamua kuishusha, wakati ishashuka, hapasikilizwi tena toba ya mtu. Na mahala patatu ni hizo siku za mwisho, jua litakapobadilisha mwelekeo, badala ya kuchomoza mashariki kwenda magharibi, likionekana limechomoza magharibi kuja mashariki, watu wote duniani watamwamini Mungu mmoja, na maneno mazuri watakuwa nayo ya kuongea, lakini wakati huo haisikilizwi toba tena. Sasa hawa wamecheza, wamewasumbua mitume, wamedharau mawaidha, wamezikana aya za kitabu, mpaka adhabu imeshuka, ndo wanaomba maneno ya kumtaka radhi Allah, tuongezee muda, tumekosea, tusamehe. Lakini haifai tena, haisaidii kitu. Fama kana da'wahum, tulioangamiza wote hayakuwa maombi yao, idh jaahum ba'suna, pale ilipowashukia adhabu yetu. Ma kana duauhum, hazikuwa dua zao, wastighathatuhum, na kuomba kwao msaada, maneno ya kuomba msaada, msamaha. Hina shahadul adhaba, pale walipoishuhudia adhabu, waraau amaratahu, au wakaona zile alama tu kwamba sisi tunaangamizwa, kama watu wa Adi. Watu wa Adi waliona, walipigwa ukame kwa muda wa miaka 3. Ukame, hakuji mvua, na walikuwa ni wakulima mashallah, walikuwa wanalima sana, walikuwa ni watu wenye maendeleo ya kila fani, wamejenga majumba makubwa kama walivyosimuliwa, majumba ya kwenda juu. Walikuwa wana elimu ya masala ya madini, matajiri. Walikuwa wana jeshi kubwa, walikuwa wako mbele, wana maendeleo makubwa ya kijeshi. Alafu pia walikuwa ni wakulima wazuri tu. Kwa wakati wao tusema ni watu waliopiga hatua kubwa ya maendeleo. Kwa hiyo kuhusu upande wa kilimo, walipigwa ukame kwa muda wa miaka 3, mvua hakuna za kutosheleza. Kwa hiyo mazao ya kilimo yakapungua. Kwa lugha nyepesi tunasema walipigwa adhabu ya njaa. Onyo hilo, labda watajirekebisha, labda watarudi, labda wataujua uwezo wa Allah. Hawakurudi, hawakumtambua Allah. Siku Allah alipofanya maamuzi, sasa umefika wakati wa kuwaangamiza watu hawa, akawaletea wingu. Na huo wakati wa ukame, jua kali, joto jingi, watu hata hawana raha ya kupumzika majumbani. Adhabu yote hiyo haikuwa wao ni sababu ya kwamba warudi kwa Allah, wamuombe radhi, wajirekebishe. Wameng'ang'ania na ushupavu wao pale pale kumsumbua mtume wa Allah Hud alayhi salam. Siku ya kuangamizwa Allah akawaletea wingu, na wingu likaja upande wa mabonde yao ya kilimo. Falamma raauhu aridan mustaqbila awdiyatahum, walipoona wingu kubwa limekwenda maeneo ya mabonde yao ya kilimo, wakafurahi. Qalu hadha aridun mumtiruna, wakasema alhamdulillahi, mvua hii, wingu hili litatuletea mvua, sasa hivi tutalima. Mtume wao akaambia, hiyo sio mvua wajinga nyie, bal huwa mastajaltum bihi, hiki ndo kile mlichokuwa mnanihimiza siku zote. Kama kuna adhabu mbona huileti, mbona inachelewa? Rihun fiha adhabun alim, ile dhoruba, upepo ule na una adhabu kali ndani yake. Nyie mnasema mvua. Pia hapo hawakumsikiliza. Jeuri yao wakawa wanaitana, aliyesogea upande wa kivuli cha mawingu akajisikia raha, burudani, wakawa wanaitana wanaitana, wakaendea mabondeni huko kunako wingu, na ngoma ngoma zao na pombe zao na starehe zao na maasi yao wakafanya huko. Washaonywa hiyo adhabu, hawaelewi. Ulipofumuka upepo ndo ule uliochukua muda wa wiki moja. Fa amma adun fa uhliku birihin sarsarin atiya, watu wa Adi waliangamizwa kwa upepo Mkali uliovuma kwa muda wa wiki moja. Sakharaha alaihim sab'a layalin wa thamaniyata ayamin husuma, umewavumia upepo kwa muda wa michana saba na misiku michana saba na misiku minane mfululizo. Misiku saba na michana minane, yani ni wiki moja kwa lugha ya ufupi. Kwa hiyo ishara huwa zinakuja pia, hawanufaiki nazo mpaka jambo lenyewe linafunguliwa, wakati ambapo toba tena haitosikilizwa, ndo wanaanza kusema maneno matamu ya kuomba msamaha, kama wanasema inna kunna zalimin fama kana da'wahum idh ja'ahum ba'suna, hayakuwa maombi yao pale inapowashukia adhabu yetu, ila an qalu, isipokuwa husema inna kunna zalimin, sisi tulikuwa ni wenye kudhulumu nafsi zetu, tumekosea, tunakiri makosa. Yani inapowajia adhabu yetu, illa atirafuhum bidhulmihim, wanakiri kuwa kweli walikuwa madhalimu. Tahassuran wa nadama, wanajisikitikia na kujuta, wanajuta, watayakumbuka yote waliomfanyia Mtume, maonyo waliopewa, tahadhari, maangalizo. Sasa kumbe ilikuwa kweli. Wakishashuhudia kile kitu ni kweli, hayasikilizwi tena maombi yao. Wa haihata an yanfaa nadam, kipindi hiki wanapoleta majuto wanakuwa wameshachelewa. Kipindi hichi hayanufaishi tena majuto yao. Falanasalanna alladhina ursila ilayhim, siku ya Kiyama wallahi tutawauliza watu tuliowapelekea mitume, raia kama sisi waumini wa kawaida. Tutaulizwa siku ya Kiyama, madha ajabtumul mursalin, nilituma kwenu mitume wangu, muliwajibu nini? Mulireact vipi kujiwa na wajumbe wangu wakakufikishieni taarifa zangu na maandalizi ya siku kama hii? Madha ajabtumul mursalin. Kwa hiyo watu wote tutaulizwa. Alanna almursalin, hata na mitume wenyewe tutawauliza, nimekutumeni kazi kwa viumbe wangu, madha ujibtum, mumejibiwa nini? Imepokelewa vipi taarifa mlioipeleka? Wala nasalanna alladhina ursila ilaihim, fala nasalanna alladhina ursila ilaihim, yani lanasalunna alumama qatibatan hal ballaghakum rusula, tutaiuliza umma zote zilizopita duniani, je, nyinyi walikufikieni wajumbe wangu? Na hakuna atakayesema hapana, sijasikia mambo hayo, kwa sababu Allah anasema wa in min ummatin illa khala fiha nadhir, hakuna umma wa watu ulioishi kwenye dunia hii isipokuwa kwenye zama zao muonyaji wangu taarifa zake zilikuwepo. Kwa hivyo sasa hivi watu si wanakejeli, Muhammad wenu huyo mjinga, Muhammad wenu hivi, wanajua habari za uwepo wa Muhammad. Mungu wenu wala mpumbavu, Mungu wenu hivi. Yani kama hii miungu iko mingi, wao wanaye wao na nyinyi mna wenu. Mechi iliyopo kwa watu, Mungu wenu hivi, Mungu wenu hivi, Mungu wenu hivi. Taarifa zimefika za ujumbe wa wajumbe wa Allah, zimepokelewa kwa hisia tofauti kwa watu hapa ardhini, lakini hiyo siku ikifika ndo itajulikana mbivu na mbichi. Waliotumiwa mitume watahojiwa na mitume wenyewe waliotumwa watahojiwa. Falanasalanna alladhina ursila ilaihim, wallahi tutawahoji watu tuliowapelekea mitume. Wala nasalanna almursalin, na tutawahoji mitume wenyewe tuliowatuma. Wala nasalanna almursalina, yani wala nasalunna rusula aidan, na mitume tutawauliza pia.
Hal balaghu risala, tutawauliza je, ule ujumbe tuliowatuma waliufikisha? Evidence zipo, lakini ndo mahakamani ilivyo. Mahakamani unaulizwa masuala mengine, jawabu zake zipo zinajulikana, lakini ndo zinatunzwa rekodi za kumbukumbu za mahakama, mwenendo wa kesi. Kwa hiyo mitume wataulizwa pia, hal balaghu risalata wa adaul amanata, je, risala waliopewa waliifikisha kwa wahusika? Amana waliopewa kuja kuisimamia waliisimamia, waliitekeleza? Qala fil bahri, Sheikh aliandika tafsiri ya Qur'ani inayoitwa Al-Bahr Al-Muhit. Kwenye aya hii ikasema hivi: wa su'alul umami, suali watakaloulizwa umma, watu, taqrirun wa tawbihun yaqubu al-kufara wal-usata nakalan wa adhaban. Suala zinazoulizwa umma za watu, watu watakapoulizwa jawabu yake inatakiwa wakiri kweli walikuja. Bala kad jaana nadhiru, wakiulizwa alam yatikum nadhiru, nyinyi hakukujieni muonyaji wangu, mjumbe wangu hakufika kwenu? Qalu bala, watasema kaja bwana, taarifa za mjumbe wako tunazo. Kad jaana nadhirun, kwa hakika muonyaji kaja. Fakadhabna, kosa letu wenyewe tulimkadhibisha, tulimuona muongo. Wakulna, na tukasema, ma nazzala Allahu min shay, hatukuamini kwamba Allah anaweza kumtuma mtu kama sie. Kwa hiyo sisi tulimkataa, tukasema Allah hajateremsha chochote kwa binadamu. Hichi tulisema kwa sababu kaja, ila hatukumuamini. Kwa hiyo wanaulizwa swala wenyewe wakiri kweli alikuja muonyaji katufikishia salamu, lakini sisi ndo tulokosea, tulimpinga, hatukumwamini. Wa sualu rusuli, na suala watakaloulizwa mitume, taanisun, ni uliwazi kwao, kwa sababu wao wameperform vizuri, wametekeleza majukumu yao. Kwa hiyo suala watakaloulizwa wao ni kama ni kiliwazo kwao. Mola wetu ulitupa kazi ngumu, ilikuwa na usumbufu, tumeitekeleza, lakini angalia yaliyotukuta. Wengine Allah mwenyewe kakiri, fariqan kadhabtum wa fariqan taqtulun wa kullama ja'akum rasulun bima la tahwa anfusukum, nyinyi watu kila nikikutumieni mtume akakuleteeni maagizo yangu ambayo nafsi zenu haziyapendi, kadhabtum, munakadhibisha. Aw kullama ja'akum rasulun bima la tahwa anfusukum istakbartum, munafanya kiburi. Fafariqan kadhabtum, kuna mitume wangu wengi mumewakadhibisha mkasema waongo. Wa fariqan taktulun, na wengi mmewaua katika mitume niliyowatuma. Sasa mtume kauawa na watu wake, halafu anaulizwa ulijibiwa nini? Jawabu si ipo. Kwa hiyo yeye ni kuliwazwa kwamba kafika mahakamani na ushahidi wa alichofanyiwa upo. Mwingine anakuja kakadhibishwa totally, watu wamemkataa, hawakutaka kumsikiliza. Alichokifanya kinaonekanwa na kilichomkuta kinaonekana. Kwa hiyo suala watakaloulizwa mitume taanisu, kwa wao ni kiliwazo, wataliwazika sana. Yaqubul anbiyaa karamatan wa thawaba, kitachofuata kwa manabii Allah anawapandisha daraja zao kwa yaliyowakuta, majukumu waliopewa wameyafanyia kazi kwenye mazingira magumu, wa thawaba, na siku hiyo ndio ya kulipwa malipo yao. Kafanya kazi ngumu, lakini analipwa thamani ya kazi yake. Kwa hiyo siku aliyofanya kheri atalipwa kheri yake, na aliyefanya shari analipwa shari yake. Jawabu ya sisi kuambiwa, enyi watu waumini, fateni haya mlioteremshiwa kutoka kwa Mola wenu, msifuate miongozo mingine badala ya Allah. Halafu mjifunze wenzenu waliokuwa wakaidi kama nyinyi, nini tuliwafanyia.
Tuliwaletea adhabu yetu usiku au mchana. Na mbele sio haya mambo yataishia hapa tu, mbele kuna maswali tutawauliza waliotumiwa mitume na wale mitume wenyewe. Falanakusanna alaihim biilmin, halafu si maswali tu kwamba ni mujarradi wa kutakiwa jawabu, hapana. Falanakusanna alaihim biilmin, tutatoa detailed information, detailed report kwa hoja na dalili, uthibitisho upo. Fulani kafanya kitu fulani na uthibitisho upo, hasingiziwi mtu. Falanakusanna alaihim, tutawasimulia kilichojiri kwenye maisha yao ya duniani, biilmi, kwa uthibitisho wa kitaaluma. Yeye mwenyewe atakiri na mashahidi wote watakaoshuhudia watakiri hicho kitu kilifanyika, hasingiziwi mtu. Evidences zipo. Yani falanajziyannahum, tutawalipa watu kwa yale ambayo yalijiri walioyafanya duniani, bima faalu, kwa mujibu wa kile walichokifanya, min ilmin minna, tutawaonyesha kumbukumbu za matendo yao kutokana na elimu yetu. Walichokifanya tunakielewa, matendo yao tumeyahifadhi kwa maandishi, kila mtu anapewa kitabu chake. Wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi, kila binadamu tutamfungamanisha nayo kazi yake shingoni mwake. Ta'irahu, nuhusi yake, mkosi wake, majanga yake tunamtundikia shingoni. Wanukhriju lahu, na kila mtu tutamtolea yauma alqiyamati, siku ya Kiyama, kitaban, tutamtolea kitabu, yalqahu manshura, anapewa kishafunguliwa. Anayekupa kitabu tayari kishafunguliwa lile gamba, ukikiangalia unaanza kusoma ukurasa wa kwanza. From day one ulipoanza taklifu, kumbukumbu za matendo yako yote yameandikwa. Anayekupa kitabu atakwambia iqra kitabaki, soma kitabu chako. Chako kwa maana ya kuwa ni chako, yaliyomo humo ni yako, yanakuhusu na unayakumbuka. Sasa utabisha lipi? Iqra kitabaka, soma kitabu chako. Kafa binafsika alyawma alaika hasiba. Ukishasoma kitabu chako hichi, wewe mwenyewe unatosha kuwa ni muhasibu wa kujihisabu nafsi yako. Utajua wewe ni wa wapi, utajua maksi zako vipi. Soma mwenyewe. Kwa hiyo unapitia kitabu chako, kama cha kusikitisha unasikitika mwenyewe. Ukiamua kugoma kusoma, shauri yako. Ukilia hiari yako, ukinyamaza kimya pia hiari yako. Alafu utaulizwa tu, kuna chochote katika yaliyoandikwa humu missing? Kuna chochote katika kazi zako unahisi za manufaa hakikuwekwa kwenye kumbukumbu unakikumbuka? Utasema la, wallahi hamna. Je, yaliyoandikwa waandishi wangu wamekudhulumu, wamekusingizia? Utasema hapana, Mola wangu, yote sahihi nayakumbuka. Hiyo ndo siku moja ngumu sana. Falanakusanna alaihim biilmin, tutawasimulia kwa urefu matumizi ya dakika zao za duniani, sekunde baada ya sekunde. Ulifanya hichi, ukafanya hichi, ukafanya hichi, ukafanya hichi. Hicho kitabu sio cha mchezo. Kama umeishi miaka 100, mambo yako ya miaka 100 yamo humo, na utakipitia mwenyewe kwa ufanisi kabisa. Falanukhbirannahum bima faalu an ilmin minna, tutawahabarisha watu siku ya Kiyama kwa yote walioyafanya hapa duniani kwa uthibitisho wa ilmu kutokana nasi. Qala Ibnu Abbas, amesema Abdullah ibn Abbas, habrul umma, yudau alkitabu yawma alqiyamati, vitawekwa vitabu siku ya Kiyama. Vitabu vina majina ya watu, kila mtu ana kitabu chake.
Fayatakallamu bima kanu ya'malun, hicho kitabu kitakuwa kina rekodi, kinaongea kupitia yaliyoandikwa humo. Kitabu kinaongea kwa yale yaliyoandikwa humo, mambo ambayo watu waliyafanya. Hiyo ukiambiwa ikra kitabaka, ni kitabu chako kweli, yaliyomo humo yote yako mwenyewe, hamna ya mtu mwingine. Kwa hiyo kitabu kinaongea yale ambayo uliyafanya hapa. Ulitapeli, ulinyang'anya, ulifanyaje, uliiba, uliua, uliabudu, ulipiga swala nyingi. Kitabu chenyewe kitakuwa kinaongea. Wama kunna ghaibin, Allah anasema hatupotezi kumbukumbu, hatuko mbali na waja wetu. Hakuna kitu kitakuwa missing, yani hakipatikani, kimepotea au kengeleka, vyote vitakuwepo. Wama kunna ghaibin, yani ma kunna ghaibina anhum, watu katika uhai wao wa duniani walipokuwa wanafanya wanayoyafanya, sisi hatukuwa mbali nao. Si kama kuna mengine waliyafanya hatukuyaona, hatukuyasikia, yalikoswa kuandikwa, hamna. Alichokifanya kimehifadhiwa. Wa inna alaikum lahafidhin, msijisikie mko huru nyinyi, juu yenu kuna viumbe wamewekwa kuhifadhi mambo yenu. Kiraman katibin, ni waandishi wa Allah watukufu, hawafanyi makosa wala hawapendelei. Yaalamuna ma tafalun, wanayajua mnayoyafanya yote. We ukifanya wamerekodi, we ukifanya wamerekodi. Hawasinzii, hawalali, hawahitaji kwenda kupata msosi wala kwenda kuchimba dawa wala nini. Malaika wa Allah, we ukifanya wanaandika, ukifanya wanaandika. Kwa hiyo Allah anasema ulipokuwa unafanya mambo yako, unarukaruka juu ya uso wa ardhi, sisi hatukuwa mbali nawe, tulikuwa karibu sana na wewe. Wama kunna ghaibin, hatukuwa mbali anhum, na wao wanadamu, hata yakhfa alaina shay'un min ahwalihim, hatukuwa mbali kiasi ya kwamba yamejificha mambo yao mengine katika hali zao, hatukuyaona, hatukuyajua, hatukuyasikia. Ni viumbe wetu, tumewafuatilia kwa umakini kabisa. Hapapotezwi kumbukumbu mbele ya Allah. Kila alichokifanya mtu kitakutikana huko siku ya hisabu na malipo. Qala Ibn Kathir, mwanachuoni Ibn Kathir amesema alipotafsiri aya hii, yukhbiru ta'ala ibadahu, Allah anawapa habari waja wake yaumal qiyama, siku ya kiyama, bima qalu wa bima amilu, atawajulisha maneno yote waliongea, atawajulisha na matendo yote waliofanya. Yani hatua ulizotembea zinajulikana kwa idadi, ulitembea hatua ngapi kwa miguu yako miwili. Pumzi ulizovuta zinajulikana kwa idadi, inhale ngapi, exhale ngapi. Inhale ile unaovuta oksijeni ukatia ndani na exhale unayotoa. Hivyo vitu viko kwa mahesabu. Riziki ulizotumia kula, idadi ya vitu ulivyoangalia kwa macho yako, idadi ya vitu ulivyosikiliza kwa masikio yako, na mambo mengine yote yanaenda kwa kumbukumbu. Sio bwaganchakase hukupewa dezo hivyo utumie utakavyo, alafu iwe basi yamekwisha. Hakuna. Allah anasema tutawahoji na kuwajulisha mambo yao kwa elimu, kumbukumbu zipo, kwa sababu wama kunna ghaibin, hatukuwa mbali nao, ni viumbe wetu, tuko nao karibu. Kwa hiyo Ibn Kathir anasema yukhbiru ta'ala ibadahu yawma alqiyamati bima qalu wa bima amilu, Allah atawakhabarisha viumbe wake siku ya Kiyama maneno yote waliongea na matendo yote walioyafanya, min qalilin au kathiri, ikiwa ni madogo au mengi, machache au mengi. We utakachokwenda nacho hakichoshi kwamba huyu ana mengi mbona yanachosha. Hapana, hata uende na mengi, skeletons ya mambo moja moja litapekuliwa.
Wa jalilin au haqirin, makubwa na madogo, yale yaliokuwa muhimu yenye thamani, jalil maana matukufu, mambo yenye value, au haqirin, au mengine ya kipuuzi yasiyokuwa na thamani yoyote. Madam ni yako yote unayakuta, ulifanya hivi, ulifanya hivi, ulisema hivi, yote ya kwako utaambiwa. Li'annahu ta'ala, kwa sababu Allah mtukufu, ashahidu ala kulli shay, Allah ni shahidi juu ya kila kitu, anashuhudia mambo yote. La yaghibu anhu shay'un, hakuna kitu ambacho kinampitia mbali akawa hakukielewa, hakukiona, hakukifahamu. Ye mwenyewe bila hao malaika wake, ye mwenyewe Allah binafsi anajua kila la kiumbe wake mmoja mmoja, halimpotei hata moja. Bal huwa alalimu bi kha'inatil a'yuni, Allah mwenyewe amejisifia kwamba ya'lamu kha'inatal a'yuni wa ma tukhfi sudur, Allah anajua khiana ya macho. Khiana ya macho mnajua, kuiba utazamaji. Maana inawezekana wewe ustazi na watu wanakujua, lakini umepita mzigo si wa kawaida, unaendesha pikipiki lakini unatupia hivi nani. Allah anaona lile jicho unavyotumia pale dogo, mwenye jambo lako dogo, lakini Allah hivi vitu anasema vyote ana elimu navyo. Ya'lamu kha'inatal a'yuni, anajua utazamaji wa kuvizia, wa kuibia, khiana ya macho. Wama tukhfi sudur, anayajua na yale ambayo ni siri za mtu moyoni mwake. Wewe umekaa hujaongea, siri yako mwenyewe moyoni, Allah anajua unapanga nini, unafikiri nini, unawaza nini, plani yako na kila kitu anajua. Kwa hiyo yote yanayokuhusu utapewa taarifa zake siku hiyo.